Mambo vipi mtazamaji wa A Digital, karibu sana kwenye recap na A Digital. Mimi naitwa Carnival. Unaweza kunifollow pia kwenye ukurasa wangu wa Instagram I am Carnival, kwa ametisha kinoma noma, lakini pia nipo na karibu sana kwenye recap ya leo na A Digital, na of course kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yamemake headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia kubwa zaidi ni kuhusiana na wasanii wetu wa Bongo, wa Bongo Flava ambao tuliotegemea kuweza kuwaona kwenye tuzo za Grammy kama ambavyo walikuwa wamekusanya baadhi ya kazi zao kwenye kurasa za Grammy, lakini cha ajabu ni kwamba hakuna msanii yoyote kutokea Tanzania ambaye amepata nafasi ya kuingia katika nominee za tuzo za Grammy, lakini kutokea East Africa amepatikana mtu mmoja ambaye ni Eddy Kenzo, kwa namna moja au nyingine kuiwakilisha Afrika Mashariki.
D_TZ.
Kwa hiyo hatuko nyuma sana, hata Eddy Kenzo pia kutokea pale kwa majirani zetu ambao ni Uganda, amepata nafasi hiyo ya kuweza kuwepo kwenye nominee za tuzo za Grammy. By the way, anaweza akawa pia ni miongoni mwa hata washindi pia, kwa sababu kuna vigezo vingi ambavyo wameviangalia. Tuna wasanii wakubwa kama Diamond Platnumz, ana magoma makubwa sana kama African Beauty, Komasava na ngoma nyingine kali kama Wa ambao amefanya na Koffi Olomide na wasanii wengine kadha kadha ambao Diamond Platnumz ameshawahi kufanya nayo kazi. Lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kuhusiana na Diamond pamoja na Ciara ambapo ngoma yao ilikuwa imeingia kwenye nominee za tuzo za Grammy. Lakini cha ajabu hapana tena jina la Diamond kwenye tuzo za Grammy. Hivyo tumemuona mtu kama Davido akiwa na ameshirikiana na Omah Lay, kuna wasanii wengine kadha wa kadha, Ayra Starr ameingia pale, Tems ameingia. Lakini pia kwa mtu ambaye afuatilii sana, Tems pia ni miongoni mwa watu ambao wana tuzo ya Grammy. So kwa mtu ambaye Tyla naye ni miongoni kati ya watu ambao wapo kwenye nomination za tuzo za Grammy. Tuanzie hapo kwako. Unadhani kitu gani ambacho kimefanya Watanzania wengi wasiingie katika nomination hizi za tuzo za Grammy?
Tukumbuke kwanza hii Grammy huu ni msimu wa 68 tokea tuzo hizi zianzishwe. Hii ni mara 68, lakini kwa mara hii nchi yetu Tanzania tunaweza kusema sio jambo zuri kwa sababu ni tuzo kubwa.
Okay.
At least tungepata nominees hata kama watu wasingeshinda, lakini tungesema kumbe nao wanaona uwepo wetu, wanaona kuna vitu extra zaidi mpaka wametuingiza katika nomination. Wanasema hivi kuwa katika for your Grammy consideration sio shida, kwa sababu pale tunaenda kusubmit nyimbo, yani pale kila msanii anapeleka nyimbo zake kwa ajili ya kutaka kuwa nominees. Lakini kwa nini wasanii wa Tanzania wamefeli kutokuwa nominees?
Okay.
Hii inatokana na sababu kadha wa kadha. Unajua sasa hivi Bongo Flava tumekuwa tukiipuuzia, yani hata maproducer, yani mtu anafanya Bongo Flava lakini ukija kusikia mdundo watu wanapenda sana kuchukua, tunapenda sana kuiga sound za wenzetu, tena majirani zetu wengine hadi South Africa. Unakuta ni mtu anakiona nyimbo yangu hapa nikiweka mapiano ndio nyimbo litaondoka. Kumbe pale katika hizo tuzo kubwa huko duniani kama hizo Grammy na zingine zinatupunguzia kidogo vigezo vya sisi kushiriki katika tuzo kama hizo. Ndio hiyo kama ninavyosema, Watanzania wengi sasa hivi tunamwona Komasava ni ngoma kali, lakini ukisikiza mdundo kuna mapiano mule ndani kama imeingia, ni mdundo fulani, yani ni ngoma kubwa sana na imetembea, lakini ukiangalia culture haina ule Utanzania. Kwa hata wale ambao wapo katika kule, wapo katika Grammy wenyewe ambao wanachakata hizo nyimbo wenyewe wanajua huyu ni msanii mkubwa Tanzania. Akija kuangalia kiini cha Tanzania, wanaona mbona msanii ameenda kabisa against na culture yake. Tunaona wasanii wengi wamepeleka nyimbo zao kama kina Marioo, lakini bado kuna vile kuna culture wa Tanzania, wasanii wetu wa Tanzania wanaziacha na wanakimbilia kuiga kwa majirani zetu, sana sana mapiano. Unajua mapiano kuna kipindi mpaka tukasema jamani, wasanii tumechoka mapiano. Kila mtu sana kuna fashion, na kwa sababu pia mashabiki sisi tunawasupport. Wakitoa mapiano ndio tunaona nyimbo nzuri. Wakitoa nyimbo za Bongo Flava kama let's say Alikiba. Alikiba ni amekuwa anapooza katika hizi Bongo Flava. Tunasema bwana Alikiba amepooza sana. No, ni yule mtu ambaye anadumisha kile cha kwetu cha Tanzania. So cha kwanza hiki ambacho kimetokea mwaka huu, najua wasanii wengi wamejisikia vibaya sana. Japo sio rahisi kuja siku show, nimejisikia vibaya, lakini kimoyomoyo kila mtu jua anatamani kuwa nominated, na watu wengi tulikuwa tunamtegemea mtu kama Diamond Platnumz, mtu kama Rayvanny. Rayvanny Tetema ina collaboration nyingi na inaenda viral, lakini bado haijaonekana.
Hatujui kuna vigezo gani vingine dipo wanaangalia, lakini najua kina Harmonize, unajua mtu ukiangalia na hapo inakuja katika ile point, kwa nini Eddy Kenzo? Yaani mtu akisema Diamond, hiyo mjadala umekuwa mkubwa sana kupitia mtandao wa kijamii Instagram, nimeona Diamond na Eddy Kenzo. Eddy Kenzo ni mdogo kwa Diamond kimziki, hata ki mauzo, ki collaboration, yani kwenda huko worldwide. Lakini unaona kwa nini Eddy Kenzo ndio sasa hivi anatuwakilisha sisi East Africa. Eddy Kenzo wenzetu wanazingatia culture, yani nyimbo yao unaona kuna culture fulani ukimsikiza sana, oh, Uganda huyu. Yani kabisa, yani hauna haja ya kuuliza. Lakini sisi Tanzania ukitusikiliza, hey, ukimsikiliza mwanangu China unasema hey, mbona kama South Africa. Kwani hapo tunafeli. Kwa hiyo ni kitu cha kujifunza kwa wasanii, lakini pia kitu cha kujifunza kwa sisi mashabiki tunavyowapokea wasanii wetu. Yaani sasa hivi tukiona msanii wetu anatoa ile pure Bongo Flava, tumwache, tusupport vitu viende, kwa sababu unajua watoaji wa tuzo wanazingatia vitu ambavyo vinatoka katika culture yenu. Let's say hapa Tanzania, kwa nini Eddy Kenzo aonekane Uganda? Kwa nini? Na yaani mimi naona East Africa, East Africa walikuwa watu wengi wanategemea Tanzania kutoka wasanii wawili hata watatu, kwa sababu ni kati moja ya Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo ina wasanii wengi ambao wanaenda viral, wana bang sana, lakini ndio hivyo.
Okay, by the way kulikuwa na msanii kama Harmonize, alikuwa na AY, walikuwa na kazi zao pale ambazo zilikuwa tayari zimepitishwa, Mario pamoja na BN Soul kutokea Kenya, naye alikuwa ni moja kati ya kazi zao ambazo zilikuwa zimepitishwa. Kwenye opinion yangu nadhani kwamba tuweke swala hili sawa. Kwanza, Grammy ndo tuzo za kubwa duniani kwenye swala zima la mziki. So mwanamuziki yoyote au producer akiwa na tuzo ya Grammy inamaanisha kwamba ndio kwa mfano 2025 huu, tuseme kwa mfano ukabahatika ukapata tuzo ya Grammy labda Best Entertain Africa, inamaanisha kwamba wewe ni mburudishaji bora wa Afrika kwa mwaka 2025 na you are the best mpaka wamekupata au Grammy. Kwa hiyo kuna process nyingi sana ambazo zinakuwa zinaenda sio kama tuzo zingine ambazo watu wanaamka tu hawaangalii kazi ya mziki, sample nini. So Grammy kuna baadhi ya vitu ambavyo wenyewe wanavihakikisha kwamba wamevizingatia. Cha kwanza ikiwa ni pamoja na sound. Wanahakikisha kwanza sound iwe na quality ambayo inahitajika, lakini pia cha pili wanaangalia nationality ya ule mziki unapotokea, na ndio maana kwa mfano sishangai kumuona Diamond kutoingia kwenye hizo tuzo kwa sababu tuzo za Grammy sio tuzo kama zilivyo tuzo zingine ambazo zinatolewa Uganda, sijui unashangaa unaletewa tu na mtu ambaye haumfahamu, au unatokea Nigeria umelala unaambiwa tu umeshinda 7 huko tuzo 7. Sasa zile sio miwa, tuzo sio miwa, tuzo za Grammy. Na ndio maana ngoja nikwambie, kuna mtu mwingine aweze akaelewa hiki kitu, lakini wewe nikwambie kuna wasanii wakubwa sana duniani ambao pengine watu wengi wanawafahamu lakini hawajawahi kubeba tuzo ya Grammy. Kwa mfano mtu kama Nicki Minaj. Nicki Minaj alikuwa anatakiwa abebe tuzo 2009 lakini haikutokea, ikawa imebebwa na Cardi B, kama sio 2009 2007. Unaona? So kuanzia hapo hajawahi kabisa kupata tuzo ya Grammy. Kuna mtu kama Snoop Dogg, kuna Busta Rhymes, kuna mtu kama Tupac, kuna mtu kama, kuna wasanii wengi sana ambao ni wakubwa sana, wako huko nchini Marekani na ni watu wanawafahamu lakini hawana tuzo za Grammy. Sasa kwa nini na wenyewe hawana tuzo za Grammy? So tutarudi kwanza huko. Sasa hivi nipo kwanza kwa wabongo ambao wengi wamezoea zile tuzo za kulala, umeshinda tuzo 7 pale Kenya, mtu anaenda tunaletewa tuzo 7. Sasa tuzo kwa kitu ambacho watu hawajui, tuzo ni recognition kwamba wewe ni mtu bora. Alafu tuzo haipokelewi kama yale makombe tu hivi, tuzo inakuja na chochote kitu. Unaona, ndio maana ya tuzo. Yaani usiniambie tu nimeshinda tuzo. Tuzo ni chochote kitu. Sasa Grammy wanatoa credit kwa producer wa mziki, wanatoa credit kwa mwimbaji, wanatoa credit kwa collaboration, kama kuna collaboration imefanya vizuri. Kwa hiyo wasanii wetu sisi sio kwamba hawajui kuimba, wala sio kwamba ni wasanii ambao hawaimbi vizuri, sio kwamba ni wasanii ambao wanafanyia vibaya kwenye video zao, hapana. Ila wasanii wetu sisi kuna uhalisia fulani ambao sisi tumeusahau. Uhalisia, ngoja nikwambie wanasikia watu wengi wanasema Bongo Flava, Bongo Flava. Uhalisia wetu sisi sio Bongo Flava. Bongo Flava ni watu ambao walijitenga kutoka kwenye mziki wa kufoka.
Wakaamua kwenda kwenye mziki wenye radha ambayo tukauita Bongo Flava. Yaani tuliuita kwamba hii ni ladha yetu sisi Bongo, si ndio? Tanzania ni nyimbo zetu, yani ladha yetu ya Bongo Flava. Lakini kuna nyimbo ambazo ukizisikiliza zina ukacha fulani ambao kwa mfano kuna ngoma inaitwa Sesema ya Rayvanny, unaona inavyoanza pale kuna vitu fulani hivi vinaanza. Kuna ngoma ya Marioo pia ina kama zeze fulani inaanzaga, hakuna matata. Unaona hivyo vitu, hakuna matata, originality inatokea Tanzania. Hata mtu akisikia hiyo neno hakuna matata anajua Tanzania, si ndio? Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo vinakuwa vinamisi. Kwa mfano hiyo Bongo Flava, hiyo hiyo Bongo Flava ikipata mirindimo ya kama ya tete ya nili ya hii ngoma ambayo amefanya Rayvanny, Harmonize na Marioo, ukapata vitu fulani kama hivyo, alafu ikabahatika ikaenda kama ilivyoenda Komasava, nadhani hata ukienda kusubmit kuna kacha fulani ambayo inapatikana humo ndani.
Yeah.
Japo inaweza ukaitumia mziki wa singeli, lakini mziki wa singeli sio mziki ambao unaweza kukufanya ukapata tuzo ya Grammy. Watu wanauzungumzia sana, lakini mziki wa singeli ni mziki ambao hauwezi kukufanya ukapata tuzo ya Grammy, kwa sababu ni mziki ambao kwanza sio originality yetu.
Why?
Yaani mimi nataka niwaambie Watanzania, yaani singeli ni miziki ambayo ni ya pwani, si ndio? Hata Wasukuma wana ngoma inaitwa Mbina. Hata Wazaramo ndo wanatumia singeli na vigodoro wanaita nini, hata yani kila mkoa. Sasa originality ya hizi miziki ni kwa ajili ya makabila. Kwa mfano ukienda Mwanza ni ngumu sana kusikia mziki wa singeli unapigwa mara kwa mara. Kwa sababu gani? Hawajauzoea sana ule mziki. Lakini kuna ile ladha ya mziki. Nimekutolea mfano mzuri sana kwenye ngoma ya Sesema. Yes, Sesema pale anaimba imba pale. Yaani kuna kiladha fulani hivi, producer S2 Keys, shout out sana kwa sababu alifanya kitu kimoja kizuri. Alafu kuna ile ngoma ya Hakuna Matata ya nanilia Marioo inavyoanza pale mwanzo, sikiliza inavyoanza, sikiliza lile zeze, sikiliza kila kitu. Sasa ungetengeneza hit kama zile, nadhani Tanzania tungeweza kufika mbali sana kwenye mziki wetu sisi wa Bongo Flava kama ambavyo tunauita, lakini ungekuwa na ladha nyingine tofauti. Unajua kwani kwa mfano sound zinawafanya wasanii wengi sana kutoka nje wanakuja kufanya collab. Leo hii ni ngumu sana Chris Brown kuja kufanya kumuomba msanii labda kama Jay Melody wafanye kazi. Kwa nini? Ni ngumu sana, lakini Chris huyo huyo aliwahi kutoka huko huko kwao Marekani akaenda kumuomba mtu kama Fireboy DML, unaona, na kuna wakarudia ngoma inaitwa Diana, na kuna msanii mwingine tena yuko pale pale na Nigeria walishawahi kurudia ngoma, unaona. Angalia mdundo wa Sensational, ngoma ya Chris Brown hiyo, yumo na Davido nini. Angalia hiyo midundo ina Niger, tunaita Niger Flavor. Yaani Niger wana ngoma yao inaitwa Niger Flavor.
Yeah. Nature flavor,
So kwangu mimi I thought kwamba Watanzania tuwekeze kwanza kwenye, kama tunataka tupate tuzo za Grammy, tuwekeze kwanza kwenye ukacha. Yaani tusikimbizane sana na kufukuzana na miziki ya watu. Hii miziki ni ya kwenye pesa. Diamond yuko fresh na anaiweza hii kazi ya miziki yenye pesa.
yeah.
Lakini kwenye Grammy kidogo pale kuna vitu vingi ambavyo wanaangalia. Eddy Kenzo ana nyimbo za Kiruga, just imagine, ambazo kwa uwezo ukazisikiliza. Kwa Mtanzania hawezi ukamwambia sikiliza hizo nyimbo za Eddy Kenzo. Kwa mfano ile ngoma ambayo imechaguliwa kuingia kwenye nominee, hawezi mbongo hawezi kusikia huo wimbo.
Ila wenyewe ndo wanachotaka hicho Grammy.
Wanataka originality, Yaani Eddy Kenzo hapa Tanzania tumtoe Uganda tumlete Tanzania, hayupo kwenye top 5 ya wasanii wetu sisi, hakai.
Yeah. Wanasema hata East Africa Eddy Kenzo hawezi kumfananisha na wasanii hata wawili wa Bongo.
Hakai. Lakini ndo ameenda kwa sababu gani? Yule jamaa alishagundua kwamba miziki pia sometimes culture nini zinasaidia wao, labda kuna kwenye investment ya nini. Kwa mfano ukisikiliza ngoma zake wazungu wanazipenda, wana uwezo wa kuzitumia hata kwenye movie, wana uwezo wa kuzitumia kwenye cinematic zao na baadhi ya vitu kama hivyo. Yaani kunakuwa na kiorigin fulani hivi. So mimi kwangu najua ni hivyo. Na Tanzania kuja kupata Grammy, watu wengi wanasema Diamond atakuja kuleta Grammy. Mimi sio mtabiri la wala sitaki kuwa mtabiri wala nini, lakini Grammy sio kitu ambacho unaweza ukalala tu na kuamka kwamba tunaenda kukileta, kwa sababu the way ambavyo unavyoota wewe ndio the way ambavyo Davido pia anaota, the way ambavyo unatamani wewe, kwa sababu unaingizwa kwenye category na magiant.
Anaota, yeah.
Upo Burna Boy, bahati mbaya upo wewe, upo Burna Boy, upo Davido, upo Wizkid. Hata wagawa tuzo wenyewe wanaona aibu bwana, Tunakupaje wewe ndani ya hawa washikaji hawa wanyama wametulia? Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa mi naona nini kifanyike ili wasanii wetu mwakani na sisi yeah,
Sio mwakani tu, hawa wasanii wetu kwanza ni wagumu kuelewa. Yaani hata washaurije, mimi kwa kweli siwezi kuwashauri. Ni wagumu kuelewa. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu wao wanafanya mziki wa biashara.
hawataki mambo ya tuzo
Aha. Angalia ngoma ya Omah Lay na Davido. Sikia ina I say waanze kusikiliza kwanza. Ngoja nikwambie. Sikilizeni kwanza ngoma ya Omah Lay pamoja na Davido pamoja na Omah Lay. Sikia tu inavyoimbwa tu ile. Angalia ile Niger flavor, angalia ile sound. Unaona? Lakini Davido ni mnyama, kwa hiyo anaimba nyimbo za hivyo. Sikia hiyo sound. Yaani Davido ni mnyama, ana pesa, ana mawe, ana kila kitu. Sasa kama kwa mfano juzi amechukua Rolls Royce mbili za 2025. Mbili. Sisi tuna msanii wetu anayo moja na ndio tunamwaminia.
na
Hasa Davido tunaweza kusema labda pia ni mtoto wa tajiri. Haya akina Burna Boy wana magari ya thamani. Kwa nini? Burna Boy paka huwa ana sample idea ya miziki. Unaona? Ambayo yani ya nyuma ambayo ilifanya vizuri, ana sample. Kwa nini? Analipia pesa kabisa na anakuambia hata kwenye cover pale imesample kutoka kwenye sehemu fulani. Kwa nini? Kwa sababu ana appreciate ile originality ya ile sehemu ambako mziki ulitoka. Unaona? Sio sisi wa kwetu huku tukisample, ukimwambia kasample anakuwa mkali. Ukimwambia hii sio hataki. Yaani wewe kuwa pale sio kwamba eti wewe ni fundi sana wa kuandika. Kuna baadhi ya vitu tu shout out kwamba hapa na hapa na pale. Kwa hiyo sisi Grammy sio 2026, sio 2027, labda pengine 2028. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu kuna watu wanakuja, kuna vizazi vinakuja huku nyuma, ndio vinaweza vikaleta Grammy kwa sababu vinakuja na sound fulani ambao wewe mwenyewe ukisikia unasema, kwa mfano mtu kama Trayzor. Nikimzungumzia Trayzor, ana melody ambayo kiukweli angelikuwa na ile fame kubwa, ana uwezo wa kukuletea Grammy. Yaani nakwambia umchukue Trayzor, alafu kuna anaitwa Abigail Abichams, hao ndo watu ambao wanaweza kukuletea wewe Grammy na usibishe kabisa kwamba Abigail ndo amebeba Grammy. Yaani huyo ni msanii anaweza kukuletea Grammy, ana muonekano mzuri unavyomuona kama unavyomuona Tyla.
Yeah,
Yaani ana swag, ana Kiingereza kizuri, ana yani she's very perfect.
Tyler West kabisa.
Yaani kwenye all aspect naweza nikasema hivyo.
Lakini tukumbuke Abby Chams naye alipeleka For Your Grammy consideration, alipeleka nyimbo zake pale.
Yeah. Nyimbo zake naweza nikasema yeye kwake sio mara ya kwanza wala mara ya pili, inaweza ikawa hata mara tatu toka ameanza career ya muziki, labda mara mbili kutuma maombi. Lakini ndio tumerudi kwenye swala la muziki sasa kwamba we ngoma yako ni nzuri, lakini sound, unaona kwa mfano Me Too ukiangalia ya Abigail na Harmonize, ile sio originality kutoka Tanzania, si ndio? Kuna uswag fulani hivi ambao una mdundo wa Kiniger. Nimekwambia ni wewe sikia, wewe una mdundo wa Kiniger, Niger flavor. Ni short kama angekuwa amefanya na msanii kutokea Nigeria, ile midundo, midondoko kama ile ndo tungesema hapa kweli tungepata international collab kali, unaona, na vitu kama hivyo. Lakini ukizungumzia Tanzania, kwanza sijui hata Grammy kama wanajua hata ladha ya muziki wa Tanzania. Hawajui. Yaani unajua kuna muda wanatafuta hivi hawa jamaa
Kitu chao ni nini?
mirindimo yao ni nini? Yaani hata mimi mwenyewe kuna kitu nakuwa natamani hata wasanii wakifanya, ila wakifanye kwa yani issue ni swala ngumu sana wasanii. Hata pia hata
Ndio yeye nataka nikwambie hili swala pia linaanzia kwa producers.
maproducer wajitahidi basi, kama ni mazeze nini, kama wanatafuta uasili fulani ambao unakuwa na ubongo flavor na mambo yanaweza kuwa mazuri. Mimi nikasema hivyo tu.
Lakini pia shout kwa wasanii wetu kwa sababu pia wanafanya vizuri, tusahau. Yaani hii kutopata Grammy mwaka huu wasivunjike na tamaa. Sasa hivi wanachotakiwa tu ni kukaza na kuonyesha creativity zaidi, wajue
Walishakaza, hawataki kuinvest. Yaani sio kwamba hawakazi.
ni mziki sio tu burudani. Kuna vitu, kuna wengine wanaangalia kuna vitu vya msingi muhimu ile uje kupata hiyo Grammy. Unajua tuzo ya Grammy kila msanii, sio tu Tanzania, Afrika, duniani, kila msanii anataka.
Hiyo ukipata basi kwenye muziki hata ukistaafu.
Ana Grammy yule, au basi Mtanzania mmoja tu, msanii yoyote awe Diamond awe atuletee Grammy jamani, na sisi tuwe watu katika watu.
Wewe Grammy
Yeah.
Sisi kimuziki ndo tunachipuka. Tukiupata tuzo ya Grammy ndo tutakuwa tumeshamili, tumekomaa. Kama bila kuleta tuzo ya Grammy sisi bado huwezi ukajilinganisha sisi na wa Nigeria. Wa Nigeria wana tuzo za Grammy kibao, mtu kama Wizkid, Burna Boy, Tems, yaani hao watatu wana tuzo za Grammy.
Na hapo hapo kibao.
Na sasa sisi Tukitaipata inshallah, na pengine inaweza kuwa miaka ya mbeleni, lakini sio kwa haraka hivyo. Ni kitu ambacho sio overnight process tu, mtu unalala unaamka kwamba una tuzo za Grammy.
Ya, lakini tukimwangalia mtu kama Tyler na Grammy.
Yeah.
Lakini unajua ni msanii mdogo sana. Yaani tuseme kiumri ni mdogo, lakini pia Kitanzania ukimlinganisha Tyler amekuta mablaza kibao Tanzania wameshaanza ku hey.
Sound. Wote kawakuta maarufu wa kina Mario, wote maarufu. Yaani in short, kuna jamaa mmoja tulikuwa nazungumza anasema kwamba sound inatengenezwa Tanzania, yani beat inatengenezwa Tanzania, alafu mastering inaenda kufanywa Marekani. Watu ndio wanachokifanya wa Nigeria. Beat kabisa imetengenezwa, yani beat yote mwanzo mwisho imetengenezwa Nigeria. Labda anaweza kawa ni producer mkubwa tu pale. Alafu mastering ikatumwa, kazi ikaenda kufanywa mastering na Timba, jamaa mmoja producer kutokea kwa Marekani, au maproducer wakubwa kama kina Dr. Dre, wakakaa wakasikiza ile sound ambayo ikipigwa kwenye speaker zaidi ya 200, watu wanasema yeah. Sasa ngoma zetu hizi zikiwa zinapigwa, kuna muda unaweza kuhisi labda kuna upepo, kuna mwango, yaani ngoma inalia mara mbili mbili, yaani ngoma inalia mara mbili mbili. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hazijatengenezwa kwenye ile quality sound. Japo kuna maproducer wanatengeneza hivyo, Stukiza anatengeneza quality sana sound, Liza na wasanii wengine na maproducer wengine ambao wapo, maproducer ambao wanatengeneza hivyo. Lakini kikubwa tu ni kwamba wanakosa Grammy, sio kwamba hawajui kuimba.
Sana.
Wamekosa Grammy sio kwamba hawafanyi investment kwenye mziki. Inaweza ikawepo, lakini kwa msanii mmoja mmoja kama Diamond. Diamond anaenda kulipia mpaka mabillboard huko Marekani. Tunatamani pia Mario nani nani nani. Mario namuona ana uwezo sana wa kutengeneza sound ya muziki. Yaani ana kitu huyo jamaa, ana kitu. Na huyo yani Diamond anaweza asiipate, ila Mario anaweza akaipata. Mtu anaweza asinielewe hiki kinachokwambia. Diamond anaweza asipate Grammy, ila Mario anaweza kuipata Grammy. Mario ana unature fulani hivi, anapenda ngoma zake nyingi, ana unature. Mwanzo akitaka kukimbia kwenye mapiano, lakini ni kama akatulia karudi.
Aswitch.
Hata ukiangalia ile ngoma ametoa na Element L, hiyo Njozi, sikia hiyo sound ya huo muziki. Sikia tu hiyo sound ya huo muziki. Unaelewa kabisa huyu jamaa ni kama anakuja hivi afu anakataa.
Kata.
So kuna mtu kama Harmonize akitulia kabisa vizuri, Harmonize akaacha papara papara zake, kwa sababu Harmonize ana papara nyingi sana. Akituliza vizuri tu kichwa, tunaweza tukapata Grammy pia. So anaweza siwe Diamond. Unajua watu wametegemea sana Grammy yetu na Diamond.
Kwa nini sio Alikiba?
Kwa nini sio ehe, kama unavyosema, kwa nini sio Alikiba? Kwa nini sio Harmonize? Kwa nini sio Rayvanny? Sio watu wasipomwona Diamond wanachukia, Diamond hayupo, tuzo sijui nini.
Unamuona tu kama ni msanii mmoja, hapana.
Hapana, hapana. Diamond anaweza akaileta, lakini anaweza kuleta pia zaidi, anaweza akawa Alikiba, anaweza kuleta zaidi akawa ni Rayvanny, anaweza kuleta zaidi akawa ni Harmonize, Mario, au akawa ni Meja Kunta, wewe huwezi kujua, au Sholo Mwamba.
Au Dulla Makabila,
Ni vile tu ambavyo kazi zao hawazipeleki wakina Sholo Mwamba. Sholo Mwamba jamani, Dulla Makabila, sijui nipelekeni hizo ngoma za singeli humo, mixini humo ndani, kwa sababu ndo sound ambayo wenyewe hawaijui, ingizeni humo ndani, alafu itapata jina pale, itapewa tu lazima category, labda kwenye traditional song kule zitawekwa kule, mnaweza mkaibuka washindi.
Geli ya lolote linaweza kutokea, afu watu watakuwa waamini ya
Kwa sababu watu wanakuwa wanajua. So wewe umefanya singeli humo na Diamond. Wenzao wameimba muziki ya tradition alafu hawana wasanii wao wakubwa. Kwa mfano wewe umeimba tradition Dulla Makabila, uko na Diamond, upo na Harmonize, alafu ni wasanii ambao na wenyewe wanawajua kwamba hao this Diamond Platnumz yupo kwenye singeli na msanii wao kutokea huko. Kumbe muziki mkubwa. Kumbe Harmonize yupo, kumbe muziki mkubwa. Sasa nyinyi mnawaachia eti singeli wanawategea mablaza mapya Diamond. Sasa wale wameshindwa, nendeni nyinyi, pengine mtaokoa.
kabisa.
Yeah, mimi ni hayo tu. Sidhani kama una mengine, una jambo jingine la kuongeza.
Mimi cha mwisho ni wasanii wetu waendelee kufanya creativity, waangalie mwaka huu tumekosa kuingia nominees kwa vigezo 1 2 3, basi watuongezee ubora. Sio kama wanaimba vibaya, wanaimba vizuri kama ndugu yangu hapo tusema, lakini tunataka ubora uongezeke na sisi tunataka tuonekane huko kimataifa. Siku moja msanii yoyote kutoka Tanzania, haijalishi ni msanii mkubwa mdogo, anaimba nini, lakini awe nominees then alete Grammy ili mambo mengine yaendelee sawa sawa.
Yes, ilikuwa ni recap na A Digital. Bila shaka tumezungumzia kuhusiana na tuzo za Grammy ambazo wasanii wetu hawakuingia. Wasiwe wanyonge, Cha muhimu ni kupambana, kwa sababu wameingia kwenye mziki sio kubeba tuzo, waliingia kwa ajili ya kutafuta maisha na kuweza kusaidia ndugu jamaa na marafiki, lakini kujikwamua. So all in all, shout out sana kwa wale ambao pia walijaribu kutuma maombi kwenye Grammy na wakapata nafasi ya ngoma zao kuingia kule, lakini hawakupata nafasi ya kuingia katika nominees. Shout out sana kwa sababu kujaribu si kunaonyesha pia kwamba ulikuwa unatamani pia na wewe kuwa miongoni mwa watu ambao watakuja kuwa na tuzo ya Grammy. Lakini pia shout out kwa maproducer wa Tanzania, shout out kwa madirector wa videos kwa kuendelea kufanya video kali, mtu kama watu wa Forex, kampani nzima hiyo, nazungumzia mtu kama Director Kenny, Hanscana mwenyewe retired au vibana. So hii ni Recap na A Digital. Endelea kutufuatilia kwenye peji zetu zote Instagram plus Facebook na YouTube kwa jina moja tu A Digital. Nenda kule like, kashare, subscribe kwa mtu wa kwanza kupata taarifa zaidi ambazo zinakuwa zina trend Tanzania, lakini pia nje mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Carnival, pia kwenye ukurasa wangu wa Instagram I am Carnival, follow me as you can, na mambo yote yatakuwa sawa. Nipo na
D_TZ, pia unaweza kunifollow katika akaunti yangu ya Instagram D_TZ552.
bye bye until next time.